Anapokea Alimamu Muslim hadithi hii katika sahihi yake kwa nambari 857. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam yaqul, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, waman massa alhasa faqad lagha, na atakayechezea, atakayeshikashika changarawe za msikiti wakati wa khutba ya Ijumaa, huyo amefanya upuuzi. Na Ibnu Abdirrazzaq katika musannaf yake anapokea hadithi nyingine kwa nambari 5420, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, waman lagha fala jumu'ata lahu, na atakayefanya upuuzi huyo hana Ijumaa. Katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikuwa hakuna carpet wala zulia hizi za kisasa. Masahaba walikuwa wakiswali juu ya changarawe. Sasa khutba imeenda, Bwana Mtume anakumbusha tena, anakumbusha huku sauti yake iko juu, macho yanageuka yanakuwa mekundu, kana kwamba anaiagiza au kuionya jeshi. Baadhi ya masahaba katika kukaa changarawe ndio ziko hapo, mtu anazichezea. Mtume anasema waman massa alhasa faqad lagha, na atakayechezea, atakayeshika tu massa, atakayeshika tu changarawe wakati khutba inaendelea, huyu amefanya upuuzi. Waman lagha fala jumu'ata lahu, na atakayefanya upuuzi huyu hana Ijumaa. Zama hizi tunazulia mikeka, carpet, hatupati fursa ya kuona changarawe wala mchanga. Zama hizi wengi wetu tuna chati wakati khutba inaendelea. Huyo ni sawa na mtu aliyeshika changarawe. Huyo ni mtu ambaye amefanya upuuzi, na mwenye kufanya upuuzi ndani ya khutba ya Ijumaa huyo hana kabisa Ijumaa, hana kabisa Ijumaa.